Kitongoji kimoja tushafanya flushing na maji yanatoka kwenye vituo vinne. Kwa hiyo hiyo ndio jitihada ambayo sasa hivi tumefikia. Sasa mkandarasi kidogo tukimpushi sasa hivi analalamika, jamani, hela zangu zile kunilipa, kwa sababu anatudai shilingi milioni 431.
Habari katibu mkuu. Safi bwana, mpaka sasa sijamaliza ziara yangu, nimekuja hapa Arumeru. Kuna eneo linaitwa Likamba, mradi upo 80% na mkandarasi amefanya kazi mpaka Mheshimiwa DC naye ameweza kuweka rehani gari lake ili aweze kukopa mabomba. Maelekezo ambayo nayatoa katika mfuko huu ambao tunakuja kugawa, naomba uwape zote milioni 431 mradi.
Piga kelele! Na sisi tumefanya kazi, mradi umefika 80% kwa mapambano makubwa kweli kweli. Sasa kipande kilichobaki ni chako tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, kimalize hiki baba kwa kishindo, ili wananchi wetu hawa, Masai wetu wa nguvu hawa, basi Mungu nao aonekanie kwao.
Tulikuwa na miradi mingi ambayo ilikuwa inasuasua, nilikuja kufanya ziara Arumeru, nimeona commitment yako kwenye maji. Wewe ni balozi mzuri kwetu, na niwashukuru viongozi wote wa Arusha, kwa kweli mmekuwa wasimamizi wazuri wa ufuatiliaji. Hata ule mradi mkubwa kulikuwa kuna maeneo yanasuasua, nimeona support yako. Mungu akubariki sana. Ni viongozi ambao mna commitment ya kumsaidia rais wetu, kusaidia wizara yetu, na Mwenyezi Mungu awainue zaidi na zaidi, na sisi tutawapa ushirikiano wa dhati kabisa. Ila wewe bwana ni jembe, jembe, jembe wewe.
Mheshimiwa Jumaa Aweso, tunafurahi kukuona sana katika eneo letu la Likamba na kata ya Musa. Kipekee niseme kwamba kwa kweli wewe ni mmoja wanaofanya kazi vizuri sana. Kwa mradi huu Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwamba umefikia katika hatua nzuri kweli na kandarasi amejitahidi.